Wakurugenzi wa viwanda vidogo vidogo vya majani chai eneo la Mlima Kenya wameelezea wasiwasi kuhusiana na kuchipuka kwa wafanyabiashara haramu katika sekta ya majani chai. Wakurugenzi hao wanasema wafanyabiashara hao walio na ushawishi mkubwa wanapanga kuhujumu marekebisho ambayo yanatekelezwa na serikali ili kuimarisha kilimo cha majani chai nchini na kuhakikisha wakulima wanafurahia jasho lao.
Farmers cannot and shall not be committed to pay for law firms and advocates they did not give instructions to and who were in court to fight against the same farmers and their quest for justice. It is that simple. Farmers will not pay. They cannot pay.
Wamesikia kuna pesa tutalipa ile mingi, sasa hii ndio wanaleta wale directors wa kitambo ili wakuja kutangaza bonus gani? Itawezekana? Itawezekana? Hata afadhali mtu akufe. Kila mtu atangaze jasho.
About 25 factories are likely to go down within the next one year if we continue the way we are going in Mombasa. Hii ni shida kubwa. Hata kama tutalipa kampuni zingine hapa zetu pesa ambazo ni the largest in the last 60 years, kuna kampuni wataelekea kuinama chini, na hii ni kwa sababu ya kuingiliwa na utapeli ambao tumeona kwa majani chai.
Na sasa tuzamie hili ambapo maafisa kutoka makavazi ya kitaifa ya Kenya wakiongozwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa